Tena hoye! Tena hoye! Bwana asifiwe. Simunisalimie hapa hewani watu wa Tena, nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Hey! Naona mko chonjo mbaya sana. Sasa watu wa Tena, mimi nimekuja hapa leo Embakasi West. Nimekuwa Nairobi hii wiki mzima. Hizi madarasa 4 ya shule ya Tena ya primary school hapa, mimi nimekuja hapa kuangalia na macho na nimeona ya kwamba hii estate yenu ya Tena hii yote shule ni moja peke yake, naambiwa iko na watoto zaidi ya 3,000. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Tena, mimi nitasaidia huyu mbunge wenu. Kwa mapenzi ya Mungu ndio rais wa Kenya, si namna hiyo? Na mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, hakuna jamii Kenya hii ambayo iko hapa kimakosa. Hakuna jamii Kenya hii ambayo imealikwa na mtu yeyote. Jamii zote za Kenya ziko katika nchi yetu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye ameamua ati jamii hizi zote ni jamii za taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi nawauliza, kwa sababu ni lazima mimi nifanye kazi na viongozi wote, niunganishe jamii zote za Kenya, nifanye kazi na viongozi wote, tufanyie wananchi wote wa Kenya kazi bila ubaguzi, bila ya ukabila, bila ya kuchuki na bila ya migawanyiko. Thousand houses as I talk to you. Tunahitaji maengineer, tunahitaji plumbers, tunahitaji contractors, tunahitaji wale ambao ni carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji wale watu wote hata watu ya mkono. Mimi nawauliza vijana wa Embakasi, mjishughulishe. Kazi haiwezi kukutafuta nyumbani bwana, wewe lazima ujitume, uende ujipange, ndio upate ajira, ujisimamie, usimamie familia yako. Vijana wa hapa Tena na Embakasi, mko tayari kwa kazi hiyo ama mko tayari? Mko tayari? Jambo la pili, mnajua on Monday hii Jumatatu imepita, mimi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo itaajiri vijana 50,000 kama ile kazi mtaani ya zamani. Sasa nyinyi vijana wa Embakasi, mimi nawauliza, mimi namwambia Bwana Mwenje mjumbe wenu ahakikishe ya kwamba vijana wa hapa Embakasi wawe kati ya wale 50,000 watakaofanya kazi hiyo, waweze pia kujisimamia. For the next 2 years we are going to run that program ambayo itasafisha mji wetu, ambayo tutajenga sewage line kilomita 60 na tutahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Water under the program we have launched today, and it is going to be complete by the end of this year. Tunaelewana watu wa Tena na Embakasi? Kujenga mfereji ya maji 260 kilometers ndio tuweze kuondoa sewage na tuwapatie maji masafi. Mimi niliwaahidi watu wa Nairobi ya kwamba tutawaongezea maji. I have completed in the last 2 years ile Nairobi Northern Collector Tunnel inayotoa maji kutoka Murang'a, sasa imekuwa tayari. Mimi nataka nimshukuru gavana wetu Bwana Sakaja kwa sababu leo watoto 300,000 Nairobi wanakula chakula shuleni. Mimi nataka niwaambie wewe Sakaja, songa mbele. Wachana na wale watu wanatuambia mambo ya chapati. Hata chapati watoto wapate shuleni ni sawa. Kwani watoto wakikula chapati shuleni iko makosa? Wasituletee hawa watu wakwende kabisa. Wacha watoto wakule chapati shuleni. Sawa bwana gavana? So mimi wacha niseme hivi. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Embakasi kwa sababu hapa mumeteseka sana na maji taka na mambo ya sewage hapa ya primary na ya secondary. Nyinyi mnanielewa? Mimi naenda kuwatafuta milioni 100 ya kujenga hii shule yenu iwe shule ya kisasa. Na mimi nataka nikamilishe ili tukimaliza mwaka huu watoto wenu wataanza kusoma hapa primary mpaka secondary school, shule ya Tena hapa. Lazima tuanze na hapa Capital City hapa Nairobi.
Na niko na mambo kama manne ya muhimu nataka niongee pamoja na nyinyi. Mimi kwanza nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Mwenje. Huyu Mwenje mjumbe wenu nimepangana na yeye kwa mambo ya maendeleo ya hapa Embakasi West. Mimi nataka niwaeleze hivi. Hii Nairobi tulikubaliana na watu wa Nairobi ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mtoto hapa Nairobi wanapata nafasi ya kwenda shuleni jameni. Kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wakisoma wanakuwa sawa. Na ndio sababu hiyo nimeweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo. Kwa miaka miwili tumeajiri walimu 76,000 wa kutusaidia kusomesha watoto wetu, na tumejenga madarasa 17,000 ya watoto wetu kusoma. Niliambia waheshimiwa wabunge wa Nairobi, hii Nairobi ndio bado iko na shida kubwa, hakuna madarasa ya kutosha ya watoto wa Nairobi kusoma.